Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, karibu tusali novena kuelekea Dominika ya Misioni ambayo kwa mwaka huu itakuwa tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Katika novena hii tuna dhamira ya kuuisha umisionari tukikumbuka kauli mbiu umebatizwa na kutumwa kutangaza Injili. Dhamira ya pili ni kusali rozari takatifu kwa lengo la kumwomba Mungu na kumshukuru kwa utume wa kanisa. Na tatu, kuombea uenezaji wa Injili. Katika novena hii tutakuwa na nia ya kila siku. Novena siku ya tatu, kuombea viongozi wa serikali. Tunasoma kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 4.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya ufalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubarika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Mpendwa, Mtume Paulo anamshauri Timotheo afanye maombi kwa ajili ya watu wote, akitaja kwa ngazi ya kwanza viongozi wenye mamlaka. Mtume Paulo anajua kuwa mkiwa na viongozi wazuri, nchi itakuwa na ustawi mkubwa, kwa sababu msipokuwa na uongozi mzuri, mtakuwa na mafarakano, amani haitakuwepo na taifa litarudi nyuma kimaendeleo. Hivyo sisi Wakristo tunao wajibu wa kuwaombea viongozi wa ngazi zote na kujiombea, hasa kufuata yale yote wanayotuelekeza kuyafanya. Kwa namna ya pekee, wale walio na majukumu ya uongozi, ni wakati mwafaka wa kutafakari kama wanaoongoza kwa kufuata mapenzi ya Mungu au mapenzi yao wenyewe. Je, unaongoza kwa haki, uadilifu, uwazi, upendo na uwajibikaji, au badala yake unawaongoza kwa chuki na ubabe? Je, wewe unayo furaha unapoongoza, au je, watu wanafurahia uongozi wako na kujivunia kazi hiyo? Je, wewe unawatumikia watu au unapenda wakutumikie? Kwa pamoja tusali sala hii.
Mungu Baba Muumbaji, tunakushukuru kwa kutupatia viongozi wa kuliongoza taifa letu kwa ngazi mbalimbali. Tunakuomba uendelee kuwapatia afya ya roho na mwili ili waendelee kuliongoza taifa kwa ajili ya ustawi wa wananchi wote. Uendelee kuwapatia fadhila za hekima na busara, waongoze taifa letu wakizilinda tunu za taifa letu za utu, uzalendo, uadilifu, umoja, uwazi na uwajibikaji. Baba mwongozi wa mataifa yote, wapatie ujasiri na nguvu, waongoze taifa letu kwa mifano mizuri inayozingatia haki,
ukweli, upendo kwa wote
na kulinda haki za binadamu.
Mungu mwenye huruma, waepushe viongozi wetu kufuata maoteo ya mwovu Shetani, kama vile chuki, ubabe, rushwa,
ubadhirifu wa fedha za umma na maovu mengine.
Wajalie paji la kutegemea wewe katika uongozi wao.
Waangazie wajue kuwa wewe ndiwe mwanzo na mwisho wa yote, na pasipo wewe hawawezi kitu.
Wamiminie baraka katika uongozi wao, katika kufanya ulimwengu kuwa mahali pazuri pa kuishi
na kushuhudia upendo wako.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi,
Nawe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Umisionari wa Yesu ndani kabisa.